Wenye mahoteli, watu wenye mahoteli wote mhakikishe nani anaingia, nani anatoka, sijui nini. Sasa mimi na hoteli yangu nimetafuta kwa pesa yangu, nimelipa kitu kinaitwa, mkanipa nani hiyo kitambulisho, mkanipa kibali cha kufanya biashara yangu. Leo unakuja kunipangia eti jinsi ya kufanya na wateja wangu. Kweli hiyo ni haki hiyo? Yaani unanipangia mimi wateja wangu wakija, unaanza kunipa masharti, unanipa masharti eti mteja akija eti naanza kumuuliza sijui kitambulisho, sijui kitu gani, sijui kitu gani, kwa sababu gani? Alafu je, akiniambia hana, nimwachie aondoke tu. Haya, mteja amekuja, labda ametoka masafari yake, amechoka, anataka kujisaidia, anataka kulala. Kwa hiyo nimwambie tu kitambulisho, ah, sina. Haya, tumeambiwa tusipokee wateja kwa sababu hamna kitambulisho. Haya, mteja wangu akiondoka, ile hela anakuja kunilipa yeye au hanilipi? Haya, aje mteja mwingine, iwe hali ni hiyo hiyo. Kwa maana hiyo wateja wakija, we warudishe tu, alafu inakuwaje sasa? Yeye ndo anarudisha ile hela ya wateja. Basi labda angesema kila mteja atakayekuja kama ana kitambulisho analala ni shilingi ngapi room hii au ni mnawachaji ngapi, huyo mteja aondoke, tutawarudishieni hizo hela. Mbona hiyo sentence hajaiongea? Hmm? Kwa hiyo hatuwezi kukubaliana na haya maneno ya ajabu ajabu ambayo yani wanaongea vitu ambavyo bado hawajajua waongee nini, kwa sababu wanatetemeka hapo walipo, yani mavi yanagonga chupi, hawajui tena wafanye nini, wamesha collapse. Ndio maana wanatoa lugha za ajabu ajabu kila kona, ili sisi wananchi kutuingizia uoga. Uoga tumeshaweka pembeni miaka mingi hiyo miezi, yani uoga sasa hivi tumeuweka pembeni, sasa hivi ama zao ama nchi yetu mpaka kieleweke. Kwa hiyo mtu asije akanipangia eti wageni wangu wamekuja eti nianze kuwa oh, sijui mimi nafurahi mgeni amekuja, karibu, unamuonyesha bei ni kitu fulani, hapa tuko hivi na hivi, unampa utaratibu, anakupa pesa yako, maisha yanaendelea. Sio unakuja kunipangia. Na kama ni hivyo, mbona hawajaanza miaka yote? Na hata kama ndio hivyo, mbona siku zote wasifanye, wasitupe hayo masharti, wanakuja kutupa sasa hivi? Kwa maana hiyo wanamaanisha kwamba miezi hii ya sasa hivi tuanze kurudisha wateja wetu kwa ajili ya upumbavu wao wanaofanya serikalini. Wao wakienda kuongea ushuzi huko wanalipana mpaka posho, sisi tunatafuta jasho letu wenyewe, bado tunapewa masharti ya ajabu ajabu ya kishenzi kama haya. Hiyo haikubaliki, haikubaliki kabisa, na hakuna aliyeko tayari kukubaliana na mambo kama hayo. Yaani wataongea wataongea sana, lakini alafu, ndugu zangu, kitu kingine, kuna hizi pesa watu wanalipa, unakuta mtu amejikusanya, we umejikusanya, umenoka kiwanja chako mahali, umejikusanya, umejenga karumu kako room mbili tatu, linatokea limtu eti linakwambia unatakiwa ulipie kila mwaka. Sasa hizi hela zinaendaga wapi? Na sasa hivi mkuja kugundua kumbe hata hizo hela tunazolipa wananchi hatustahili, hakuna tena wa kumpa. Hata kama una gari lako, mtu mwenye gari analipia ushuru kila mwaka, sijui mashilingi ngapi kwa, hakuna kulipa kitu. Kama unajua hii hela ni wewe, amsha gari lako, washa, kaoshe, nenda kaoshi, kajaze mafuta, maisha yaendelee. Hakuna kuhangaika na hao watu, kwa sababu sasa tunawapa, alafu zinafanya nini hizo hela? Hatuone wanachokifanya nazo, maanake wewe unachoka kwa ajili ya kuzitafuta, wao wanazipata tu kimferere, alafu tunavyowaambia sisi tumechoka, hatutaki tena hivi, mnatunyonya, ndo wanaanza kuongea lugha za ajabu majukwani, alafu eti tukubaliane nao tuone wao wana umuhimu zaidi kwenye hii nchi kuliko sisi. Hapana, umuhimu tuna umuhimu wote. Kama ni keki ya nchi tunatakiwa tuile wote, na sio kama wanavyotufanyia. Ndugu zangu, samahani, nataka niendelee hapa na biashara, wateja wamejaa hapa. Taongea baadaye kidogo. Asante, asante Trump.
Asante sana dada yetu, dada wa nguvu kabisa, mpigania haki, mpigania haki mtu, yani wadada walioamua kuchagua haki na kusimamia haki wakapinga mauaji. Hao ndio watu tunaoheshimu, hao ndio mama zetu hao. Achana na wale wa uchoro uchoro wale, hao ndio mama zetu, mama wa nguvu, wao ndio wake zetu hao. Watu walioamua kuchagua haki, wadada walioamua kusimamia haki na kupinga maovu yanayofanyika ndani ya nchi hii. Kwa hivyo tunafurahi sana jamani, joto limewaka joto. Sasa ndugu zangu, washarati wenzangu, mimi narudia kwa taarifa ambazo zimepatikana kwamba jamani, watu wanaokotwa kwenye mageti kama We kapige pige, yakikukuta usilaumu. Maana kuna taarifa moja nimepewa kwamba wanakamata kwanza Sirari wamejaa, yani huko Sirari Tarime wanakamata watu kwenye vyombo vya wageni sana. Kwa sababu pia waziri huyu, waziri wa haramu, waziri mkuu huyu haramu huyu Mwigulu Nchemba anaenda Tarime tarehe 7. Anaenda Tarime tarehe 7 mwezi wa 7 kwa maonyesho. Na tayari kuna hali ya taharuki huko. Aidha asiende au aende. Kwa hivyo wanawakamata watu kukamata. Sasa tuwe tahadhari sana. Tunataka Sabasaba kiwake kabisa. Haya, nafasi pia nimkaribishe
Akisubutu kwenda Tarime. Hey. Hawezi kwenda, hawezi Tarime. Hey. Yeye asubutu tu kung'ang'ana.
Acha tu aje, tunamkaribisha. Acha tu aje.
Tarime. Tarime sio kwao kule, wapi kule anapoenda na watoto wake anawapandisha jukwani Singida. Tarime sio Manyoni. Tarime sio Singida. Hey. Ajichanganye. Kule sio Manyoni kaka.
Mwache aje, tumemkaribisha sana huyo waziri wa mchongo, tumemkaribisha sana. Yeye mwache aje. Midhari, si Midhari. Midhari, mtalii karibu. Mtalii karibu. Aha. Bongo, okay. Kaka nani? Fran, nani alikuwa ameongea? Maarifa karibu Maarifa. Alafu kama Tanzania atamalizia. Maarifa karibu. Mchawi.
Yaani kama vile ulikuwa unaniona ndo nimemaliza hapa kukamua.
Mchawi. Okay.
Nimewasikiliza
Hebu mbroku huyo jamaa, mbroku huyo jamaa hapo chini.
nimewasikiliza.
Yupo huyo? Asija, huyu Makame.
Na huyo anajiita Kingi, anasema fanyeni kazi, wacheni ushoga. Huyu kweli mtu.
Hao ndio wana kazi. Hao hata ndio wana kazi kabisa.
Hao ndo tunaowatafuta tarehe 7, yeye ndo shoga. Hao ndo tunaowatafuta tarehe 7.
Asante. Karibu sana Maarifa kwa dakika 5 kaka Maarifa upige mchawi tuelezee.
Naam, asante,
Karibu sana mchawi.
asante sana. Napita leo, napita mle mle ambako ndugu zangu wamemwaga vitu vyao, mwaga madini ya uhakika. Kimsingi kutokana na mazingira tulionayo, kwanza tuelewe kwamba kiongozi akishakuwa ni haramu, lazima wale wanaowachagua awape cha kusema. Sasa kinapokosekana ndo huo upumbavu, watu wanakuja kuongea tu kwenye vyombo vya habari kwa sababu hawajapewa cha kusema. Msishangae hilo wala lisiwashangaze. Mtu ambaye hajajichagua na anaye akawateua watu wake wanaomsaidia wanatazamia kupewa, kulishwa. Sasa kama wajalishwa, lazima waongee utumbo mbele ya halaiki. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, popote pale mlipo, Watanganyika, damu na ardhi ya Tanganyika, tuelewe kitu kimoja. Kuna dada mmoja ametua hapa, no, huyu nani anaitwa nani, Gen Z
Bongo Jenzi.
alikuwa wakati anatuzungumzisha pale mara ya kwanza kabla hatujateremshwa, maneno aliyokuwa akiyaongea pamoja na mdada yule ambaye tulikuwa naye pale mwanzo, ni dhahiri shahiri ni kwamba wanawake wana nguvu kubwa sana ya kuongoza maandamano. Maana wababa watashikwa aibu kwamba unajua huyu aliyekuwa anaongea nani nani yule aliyeshuka pale wakati anaongea, mke wangu hapa mkubwa alikuwa anamsikiliza, akasema na mimi sasa mume wangu na mimi nitaandamana sasa, huyu mwanamke anapoongea hivi na mimi nitaandamana.
Una wake wangapi mchawi? Mchawi una wake wangapi mchawi kwani?
Wawili
Eh?
wawili wawili.
Ah. Sawa.
Umeona sasa, mkubwa ndo alikuwa anamsikiliza hapa, anasema huyu mwanamke vipi huyu? Na mimi nitaandamana. Na mimi nitaandamana. Nini maana yake? Sauti, mtu anapokuwa anazungumza, umsikilize ndani yake anavyokuwa anazungumza. Unapokuwa unazungumza katika mamlaka, maana yake ni spirit unaitapika juu ya wanaokusikia na wanaokufuatilia. Na hao wanaozima hizi live wanachoogopa ni zile spiriti, kwa sababu kila mwanadamu ana energy yake hapa. Chochote mnachokiongea, kuna mtu ambaye hapandi hapa live, yeye anawasikiliza tu, Ile neno unalolitamka linaingia kwenye ubongo, ni roho inakwenda inaamsha. Waswahili wanasema mizuka, mizuka. Kwa mtu anapata morali, morali. Kwa hiyo hatuongei kwa kubahatisha, na ndio maana hao wanaofunga live, wanaofunga nani, wanaofunga mtandao, wanafunga sio kwamba eti wewe unayeongea kwenye hii sauti hapo, unaongea kwenye live kwamba eti una nguvu ya kwenda kushika watu kupeleka barabarani. Hapana. Kumbukeni, imani inakuja kwa njia ya vitu viwili, kusikia na kuona. Lakini kusikia ndio ina nguvu zaidi kuliko kuona, kwa sababu mtu anapata ile focus ya kufanya jambo kutokana na maneno unaoyazungumza, na hususan kama maneno yana pumzi. Niwaambieni kitu kimoja, swala la maandamano lina pumzi hai ya kiungu, ndio maana linaingia juu ya wengi na ndani ya wengi. Neno ukombozi ni neno la kiungu, na ndio maana wengi wanalisikia kwa mlengo wa ajabu. Kuna mtu hapa amezungumza, yule dada wa Mwanza amezungumza kwamba sijui na ma CCM nao wako wanashauriana na manini na manini. Nataka niombe hata maandamano ya tarehe 29 yamefosiwa kwa kiwango kikubwa watu wa ndani ya CCM. Napendaga kuzungumza hili swala kwamba anguko linapotokea, linapoandaliwa kutokea ndani ya mfumo, inatengenezwaga roho ya usaliti. Kuna nguvu inaandaa roho ya usaliti, msalitiane ili kilicho cha wengi kinachohitajika kipatikane. Sasa waandamanaji saba saba, kwanza saba ni roho ya ukamilifu, roho saba, mbingu saba, majira saba, utendaji saba, Na sisi wachawi tuna ile sisi wachawi tuna kitu tunaitaga seven high frequency power. Yaani kuna ile nguvu ya mwisho inaitwaga nguvu ya saba, frequency ya saba. Unapofika kwenye hicho kikomo, unapofikia hiyo grade, una uwezo wa kutamka kitu na kikatokea saa hiyo hiyo kwenye njia yako, iwapo adui ama mtu muovu amesimama. Na watu wengi sana ambao wamejaliwa karma ya uwezo wa roho huwa wanatumia hiyo frequency. Kwa hiyo saba saba, that is powerful, powerful day. Powerful day. Yani ni siku ya kwenda kupata ranchi na nchi nzima itakwenda pata ranchi muda huo tukiwa kwenye mashangilio ya hali ya juu. Kama ni dina, watu watashiriki dina wakiwa na kitu kingine kwenye kichwa chao kwamba tayari tumefanya leo jambo fulani. Kwa hiyo swala letu la maandamano, swala la maandamano, wewe unayesikiliza popote pale ulipo, uwe askari, wewe unayetushusha, swala la maandamano liko pale pale, kwa sababu halijahalalishwa kimwili, limehalalishwa kiroho. Kama mnaweza kushusha live, nendeni kashushe na mizimu. Nendeni kashusheni na mizimu. Kama mnaweza kushusha live, nendeni kashushe na mizimu, nendeni kashushe na hao walioandaa wasioonekana, hao watu wa giza, watu wa gizani wanaomulika mshumaa unaowaka usiku na mchana, nendeni mkawafuate na hao.
Maarifa, Maarifa, kuna watu wameshtuka kwenye comment ulivyosema wewe mchawi.
Nataka niambie, naam, umekuwa
Hebu urudia kuelezea ni mchawi kivipi? Maana kuna watu ni wengine wageni wanashangaa mchawi. Kwa sisi wachawi. Namba 7 hiyo.
Ninapozungumzia swala sisi ni wachawi, simaanishi wale waliowazoea wao, wale vibaka vibaka, wale wanaokwenda usiku wamevaa manguo meusi mekundu. Nazungumzia wachawi ambao ni very high profile, walimwengu wenye nguvu ya kuelewa mipango, wanaopanga mipango kabla mipango haijapangwa. Sijui kama mnanielewa, kupanga mipango kabla haijapangwa. Yaani project hizi za maandamano zinaandaliwa kabla hazijaingia kwenye vichwa vyenu, zinaandaliwa halafu inaamuliwa roho. Yaani sawa sawa na vile mnavyoona sayansi dunia na ulimwengu wanavyoandaa magonjwa, halafu wanaenda wanaandaa dawa. Maana yake wanaandaa dawa kwa lengo la kupata pesa. Kwa hiyo wanaandaa ugonjwa kwa njia ya hewa, chakula na maji. Kwa hiyo unakuja kusanuka, unasanukia ukiwa hospitali, unalipa pale hela upewe dawa. Ndicho tunachokizungumzia hapa. Umenielewa Trump? Yes. Kwa hiyo uchawi ninaozungumza hapa ni nguvu ya kimalimwengu, project of the universe, spirit of the world, ndicho nachokizungumza hapa na wanaweza, maana uchawi mwingi asilimia kubwa waga kuna baadhi ya secret society. Mimi secret society yangu inaitwa Fraternity Power, inaitwa Fraternity Power, na mimi na katika miongoni mwa na juzi nilizungumza kwamba sisi wachawi hatunaga viongozi kwa sababu hatutaki mfumo. Yaani mimi nina uwezo, mwenzangu ana uwezo, atakaa chini, tutashare, tukimaliza kila mmoja na habari zake, namna hiyo. Kwa hiyo tunaangalia haki.
Haki imeanguka, na kama haki imeanguka, malimwengu yamesimama na yanasimama na wananchi, na wale walimwengu wa tarehe 29 wale watakuwepo barabarani, hata kama mtawaona wako barabarani, watakuwepo barabarani hata kama mtawaona, watakuwepo na wanakuja kuwachukua na wengine, hususan wale maadui ambao walisababisha watu wao watoke kwenye mfumo wa artificial body kabla ya majira na nyakati za asili kuwaita. Kwa hiyo huyu anayeuliza mchawi mchawi, sisi tunaloga, tuko kazini. Mimi niko kazini, kundi langu liko kazini kuhakikisha tunaloga, nchi inapata uweledi wa kiutawala na kiutendaji. Na kwako Trump.
Asante mchawi, asante sana mchawi. Nadhani wanakusikiza vizuri, ila pia hujapigilia kuhusu Sabasaba, ungeipiga vizuri sana mchawi. Nadhani watu wanaomba sana umpe Samia.
Sabasaba Wanaposema wanaomba nimtoe Samia, Samia alishaondoka kabla. Hilo ni waeleze tu, yaani amesha tatizo. Unajua, wakati mwingine wanadamu wanashindwa kuelewa mfumo. Hivi vitu ni vitu vya kiroho, kwa sababu ukimuondoa unaposema tumuondoe aliyekwisha kuondoka, yani itabaki tu kwenye akili yako kwamba unamuona anaendelea, lakini mimi ninakuelezeni kwamba tunadiri na mfumo unaowazaa wapuuzi na walanguzi wa CCM, ndio tunachodili nacho, mfumo unaowazaa majizi na majambazi. Tunapiga mfumo ambao unaitwa mfumo mama, ili haya mayai sasa, rais, waziri, mkuu wa wilaya, wote hawa hayawezi kuanguliwa, yatadondoka na yataanguka. Kuna watu wanasema eti CCM itatoka baada ya 2070 ndo tutaji miaka 70 mbele ndo tutawazawaza kuondoka. Who are you? Na mimi niwaulize kama walivyokuwa wanauliza watu, who are you? Eh? Mfumo umeshakataliwa na lazima watu wakutane na kaspecho. Kwa hiyo huyu anayesema kwamba amuondoe ni swala la muda tu, ni swala la muda, kwa sababu hata huyo mtangulizi wake aliyekwenda, aliyeondoka, ameondoshwa na secret society kwa kupitia watu wake wa karibu kwa roho ya usaliti. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo viko on progress, kila kitu kiko under control. Kwa hiyo huyu anayeuliza hilo swali asijali, akae kwa kutulia. Lecho Dango alisema hivi, tunzeni vihela vyenu hivyo, maana ulaji unakuja, kula na kunywa kunakuja. In spiritual aliongea kitu ambacho mtu mwingine hawezi kuelewa, lakini mimi ninayekaa katika masuala ya kilimwengu ninaelewa anachokuwa nakiongea. Hata kama umebuni kuongea, sisi tunaona behind, kwa sababu chochote unachokiona hapa duniani tunakiprogress, ni kwamba kinatokea, kimeshaandaliwa na kutokea kabla. Kwa hiyo haya maandamano ni moto. Mnakuja kama nini? Unasema tunakuja kama nini? Kama mazombi au kama tumekatwa kichwa?
Kama zombi.
Asante sana. Kwa hiyo kila kiumbe kina roho yake. Kwa muwe mazombi, muwe watu, muwe nini, maandamano.
Haya, nadhani nimemsikia mchawi. Ni mchawi kweli, si kwamba anatania, ni mchawi kweli, ni mchawi. Huyo ni
Ovu linakukimbia siku ya kuchomeka.
Babake.
Kwani yani kuna muda unakuwa liovu, hata lile lililokutuma ufanye uovu linasema hapana, umevuka mipaka sasa. Hemu hii ngwe pambana nayo we mwenyewe, kwa sababu na hilo lishetani sinajua lina likubwa la yenyewe linadhibitiwa. Kwa hiyo amekataliwa kila kona.
Sasa mchawi, kabla sijaruhusu mwingine azungumze, kuna swali hapo nauliza hivi. Bongo Jenzi unaongea dada kidogo, nimuulize mchawi swali. Hivi mchawi, ila wote mnafanya kazi kwenye ulimwengu wa giza, si ulimwengu wa nuru.
Mchawi na nyinyi wote mchawi, Freemason, mchawi na kidogo tutoke kwenye harakati kidogo tukuje hapo hilo neno mchawi na mganga na nini mnafanya kwenye ulimwengu wa giza. Kwa giza.
Hapana, kwanza ni kanushe, hakunaga ulimwengu wa giza. Giza unalitafsiri kwenye ubongo wako kwamba huelewi kinachofanyika, ndio maana unaita giza, lakini hakuna kitu kinachoitwa ulimwengu wa giza na hakuna kitu kinafanyikaga kwenye giza, isipokuwa ndani ya ufahamu wako kwa kuliona giza. Watu wana macho yanayowaka na hilo giza mbele yao linakuwa halipo, kwa hiyo wanaona. Na ndio maana ukisoma Yohana 1:12 anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo wenye nguvu na mamlaka wana nuru, na hiyo nuru haiwezi kushindwa kulikabili hilo giza, kwa maana penye nuru giza linakimbia. Kwa hiyo giza ni uelewa wa mtu kuto kuelewa kitu, hiyo ndiyo giza. Sema tunachotengeneza, unaweza ukasema kwamba ulimwengu wa siri, hicho ndo Kiswahili halisi, ulimwengu wa siri, sio ulimwengu wa giza. Maana ukisha kuwa na siri, maana yake asiyeijua ye yuko gizani, ila anayeijua yuko nuruni. Na hiyo nuru anayokuwa nayo kwa kujua kitu, akikumbana na kitu na mtu ambaye hajui, anammeza namna hiyo. Kwa hiyo mganga na mshirikina wana department yao. Mambo sijui ya Freemason, sijui Illuminati, hivi vitu wanavyovizungumzaga ni miongoni mwa secret society 176 zinazo control ulimwengu kulingana na nchi na mabara. Mwaona? Kwa hiyo na hivi vitu vyote vinasimamia utawala wowote ule duniani. Ni kama nilivyoeleza juzi nikasema kwamba sisi Tanganyika tunasimamiwa na asili ya kichifu. Kwa hiyo mifumo ambayo inakuja inatuharibia, lazima watu warudi kwenye asili, na asili wanapoililia, asili inasimama, inaamsha madude ndani ya hawa raia waliokuwepo kuona, kufungua macho na wakaona. Wakishamaliza kuona lile giza likaondoka, wakati wa ujasiri, ndo hao wakina Trump wanazaliwa kuja kuhamasisha watu, watu wanahamasika, wanatoka nje, wanafanya mavitu namna hiyo.
Haya, mchawi huyo ni mchawi. Mchawi yupo hapo, ngoja tuende kwa wengine ambao tutamrudia mchawi. Wapiga nondo hapo wapo wengi kibao. Kwa hivyo mchawi, zima mic kidogo, mchawi wetu. Huyo ni mchawi jamani. Kwa hivyo Lakini pia uchungu usiende jehanamu mchawi.
Bila shaka.
Unajua kuna jehanamu mchawi. Kwa hivyo
Jehanamu ni kitu kingine, tuendelee mbele.
Sawa. Bongo Jenzi, karibu sana Bongo Jenzi, karibu sana damu. Ulikuwa unaongea vizuri sana, kwa hivyo namkubali sana mchawi. Bongo Jenzi, karibu sana kama upo dada yetu hapo. Leo dada wameamua. Naona dada zetu kwa kweli wamekuja kwa wingi. Bongo Jenzi upo? Bongo Jenzi, Bongo Jenzi mmoja, Bongo Jenzi mara ya pili, Bongo Jenzi.
Nipo, nipo, nipo. Nipo.
Haya, karibu.
Asante. Naona waliamua kutushushia live bwana wakati bado naongea. Kwa hiyo ndo hivyo jamani.
Bado uko
Kwa hiyo ndo hivyo, tarehe 7 tunatoka. Tusikubali, yani Watanzania tusikubali kuuziwa uoga jamani. Maisha hayataki mtu muoga, yanataka mtu waliwalo na liwe. Yaani ukitaka kukomboa nchi yako, kubali kuwa mtu waliwalo na liwe. Usikubali kurudi nyuma. Yaani mi hata itokee umekuta nimepigwa risasi niko chini, usinisaidie, kanyaga mwili wangu, songa mbele, songa mbele. Yaani usinisaidie, songa mbele. Kwa hiyo ndo hivyo, tujitahidi jamani, tuwe wa kutosha. Hapa kuna mtu mwingine tena kashani cheki huyo wa 10, japo yeye alikuwa anaumwaumwa, maana alipigwa risasi yale maandamano ya tarehe 29. Kaniambia yuko fit, kwa hiyo tushafika 10 tayari. Kwa hiyo tujitahidi jamani, lakini kwenye na msije, yani kuna wengine hapo msije mkachukua ile kuniiga eti kisa kwamba mimi kuna watu ambao niko nao nawatafuta. Tuwe makini jamani, hakikisha una watu ambao unawajua, usiwe mjinga. Yaani ukifanya vitu kwa ujinga hutafikia malengo. Usikusanye ili mradi mtu, hakikisha mtu unamjua ndo unakuwa naye. Yaani usikusanye kusanye tu watu ili tufikie nini lengo letu. Maana ukiwa mzembe ikatokea la kutokea kabla ya hiyo tarehe, na maana utavunja moyo hata wale ambao bado wanahitaji kuwa miongoni mwetu. Kwa hiyo tusikubali jamani kuuziana uoga. Kikubwa ni kuwa makini. Tarehe 7 Tutoke kwa wingi. Kingine jamani, niongee na watu wa nini, ya watu wa maduka. Tukikuta tusije tukalaumiana. Tusije tukalaumiana kabisa. Sababu sisi sio kwamba hatuna kazi za kufanya, tunatoka hapa kwenda kupigania nyie kwamba nyie ndo wafanya biashara, wakati tunaenda kupigania kwa ajili hadi nyie tunaenda kuwapambania. Kwa hiyo tujitahidi jamani, tuwe wa kutosha. Kingine jamani, tusisahau kwenda kumsalimia yule mkaka yule mwenye kibiongo yule, Mungu atanisamee tu. Kuna mkaka ana kibiongo hivi kafupi hivi. Trump anaitwaje kale
Magoti. Magoti, kale kama magoti.
Ako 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 ako.
Hakuna mtu atakayeandamana.
Jamani wanangu wa Kisarawe, msisahau kumsalimia. Yaani yule msisahau kumsalimia kabisa, sababu mtu haiwezekani una kibiongo uje unitishie eti utanipiga sijui kipigo sijui cha nini sijui. Eh? Yaani mwisho wa siku jamani, ili genge la wauni linatakiwa litoke kwenye nchi yetu.
Tena kuna nini jamani? Mbona dada yetu dhana na katakata, shida nini? Eh? Nasikika mimi we Reform, nasikika mimi hapa. Reform.
Unasikika vizuri, unasikika vizuri.
Asante sana. Jamani, nadhani mmesikia. Dada yetu, dada rudi tena dada yetu Bongo. Yaani wadada wameamka. Yaani kwa maandamano yote ambayo naona wadada, haya maandamano wadada. Yaani wanawake mnafaa mwe mstari wa mbele. Maana anayetunyanyasa ni mwanamke mwenzenu. Anayetunyanyasa ni mwanamke mwenzenu. Yaani wanawake wote mnafaa, tena ikiwezekana tembeeni uchi ndio mtapigwa risasi. Tembeeni uchi. Yaani hiyo siku kuchafuke. Yaani kuchafuke. Yaani hao wajinga tutawanyamazia. Yaani dada zetu wote tutoke, yani mtoke usiku. Sisi wanaume tupo nyuma yenu, tupo. Tupo. Yaani hapo naye mabezi mabezi tupo. Tupo saba saba tupo. Dada zetu tokeni na mabango, tokeni. Maana netu hapa ni mke mwenzenu. Ni mwanamke mwenzenu anatuumiza, ndiye anatuua, ndiye anatunyanyasa, anaua watoto wenu. Yaani anayetuua ni mwanamke mwenzenu na anaua watoto wenu, anaua vizazi vyenu. Haiwezekani bwana. Haiwezekani. No day my friend. Dada zetu, dada right naona mpia huko hapa. Leo wadada mpo wengi. Hata ikiwezekana wadada mkuja wengi hapo juu kwenye live muongee. Wadada mnafaa muongee hapo juu wengi kabisa. Kefa, karibu sana Kefa.
Ah, kwani mimi au anakusia kaka.
Kefa kama Kefa. Haya.
Jamani, ni ambacho nilikuwa nataka kugongelea hapa. Hii tarehe 7 tutoke kwa wingi. Cha kwanza tutoke kwa wingi, maana vitisho vimeshakuwa ni vingi. Tumeshatishwa sana, tulitishwa na wakoloni, bado na sasa wakoloni weusi nao wanatutisha. Sasa cha msingi yani sasa hii cha msingi ambacho tunataka tukifanya ni tuondoe uoga. Uoga tuweke pembeni. Vitisho tunavyotishwa ni vitisho. Hawa ni binadamu kama sisi tu, wanatutisha kila mtu akiamka tu bungeni anatoa taarifa yake, namsikia huyu nani waziri sio wa ulinzi, huyu naye anatoa tamko lake. Gesi umejenga mwenyewe, nyumba ya wageni umejenga mwenyewe, eneo umenunua mwenyewe, kodi unalipa mwenyewe. Eti leo hii unakuja kupangiwa mgeni anaokuja eti aje na namba ya NIDA. Why? Yaani nikose hela kwa sababu ya namba ya NIDA? Maisha ilivyokuwa magumu, maisha wametufanya wenyewe, kodi wamelimbikiza kodi nyingi kishenzi. Yaani kuna kodi ambazo ukienda kulipa manispaa, kuna kodi hadi za yani mfanyakazi yule anayefanya kazi nani manispaa bado unatakiwa umlipe eti kwa sababu ya kutoa control number. Hivi umeshawahi kunote kitu kama hicho? Tafakari, yani kuna watu ambao hawapo kwenye mfumo, ambao hawapo kwenye biashara, kuna vitu hawezi kuvielewa. Umeelewa? Unaona kama hivi anakuja yeye tu mtu from nowhere anatoa bungeni anasema kwamba mtu anayekuja gesi si hotelini si awe na namba ya NIDA. Why? Namba ya NIDA? Biashara ni ya kwangu, nipangie mgeni awe na namba ya NIDA. Mimi kwangu hata asipoandika mimi nampokea, najali pesa mimi, nahitaji pesa. Maisha yametufanya tumekuwa maskini. Wametufanya tumekuwa maskini wa kutosha. Leo hii kuja kunipangia kwenye biashara yangu. Hawa siku moja atatupangia hata kulala na wake zetu hapa. Tusipoangalia Watanzania, tutapangiwa hata kuichapa ndani, tutapangiwa. Kwa hali hii leo hii unapangiwa kwenye biashara yako, eti biashara umejenga mwenyewe. Hujui kwamba ulikuwa ulicheza, si ulicheza mchezo gani, hujui pesa ulitoa wapi, ukanunua eneo hadi ukajenga ukasimamisha. Leo mteja anayekuja anapangiwa aje na namba ya NIDA. Eti wana utisho gani? Mbona wanakuwa waoga sana?
Saizi wanataka kuzuia mikutano hadhara, si hivi nchi tunaelekea wapi? Wa Tanzania tunaelekea wapi? Eh? Tunapelekwa wapi? Yaani kikundi cha watu wachache kinakaa sehemu, kinapanga, kinaratibu kwamba sasa tuwaendeshe hivi, sasa tuwapeleke hivi. Sasa vijana tusipoamka na kukemea vitu kama hivi na kutoka tarehe 7 tukaondoa hivi vikundi vya watu, jamani, tunapoelekea ni pabaya. Tutoke tarehe 7, tutoke. Tunapoelekea ni pabaya, tunaenda kupelekwa shimoni. Mawaziri kama hawa wanaojitokeza kuongea vitu vya kijinga na kipuuzi kama hawa, takiwa tuwakemee, tutoke nje vijana, tushikamane, tutoke kwa wingi tena vijana. Sasa umeona ukiangalia kwenye serikali sasa hizi ni vizee vimejaa, ni wazee wamejaa, wazee wazee wazee, vijana ni hakuna. Yaani ni mazee tu yamejaa. Sasa vijana tukao tushikamane, tutoke, tuambie wazee, sasa kazi mmeshaimaliza, tunawatoa kwa nguvu, tuache kukaa ndani na wawa tunaongea ndani tu, tumekaa ndani tumefungiana tu. Sasa tutakuja kupangiwa. Naambieni tunapoelekea, subirieni tu, yani tunapangiwa ndani kulala na mke wako, tunaenda kupangiwa saa hizi. Kama mawaziri ndo wanakupangia kwenye biashara yako, eti biashara umejenga mwenyewe, aje na NIDA. Mtu anakuja short time ni mtu anandai NIDA. Wow. Yaani short time ni dai NIDA. Hata analala ni dai NIDA. NIDA mimi hanihusu. Mimi ni biashara, mimi nahitaji pesa, maisha ni magumu. Wametufanya tunakuwa mlo mmoja, maisha ni magumu. Leo hii yani jamani, imeniuma sana. Jamani, cha kufanya tarehe 7 7 7 tutoke kwa wingi mapema, tutoke kwa wingi. Tunajua tulipo ground huku, tunajua mtaani, tunajuana. Tarehe 29 tulitoka na tarehe 7 tunatoka. Sisi hatuuzie uoga, yaani utajua tu uoga, ila sisi hatuuzie uoga. Wazuie mikutano, wazuie si kufanyaje, ila tarehe 7 7 7 tunatoka. Mwambie kabisa Mwigulu Nchemba, tarehe 7 7 tunatoka. Na wewe nani huyu mkuu nani wa ulinzi husika Tambi nani huyu, mwambie naye tunatoka tarehe 7. Hakuna cha kusema sio wanafanya uchunguzi. Uchunguzi gani? Wezi tu matapeli. Ah, jamani, mimi kwanza nimekwazika sana, naomba niishie hapo.
Jamani, swala la kuombwa vitambulisho usikubali kuvitoa kwa sababu wako bize kutafuta watu kwa ajili ya kuwateka, kuwakata vichwa kama jinsi wanavyotangaza hadharani kabisa bila woga. Kwa hata kama mtu una safari zako, ukifika sehemu ambayo ni ya gesti, hoteli, unadaiwa kitambulisho chochote, goma, kwa sababu haihusiani kabisa. Haihusiani wewe kwenda kuhitaji kuchukua chumba upumzike, haimaanishi kwamba ndio kila kitu ukiweke hadharani cha kwako kwa ajili ya ulinzi wako binafsi. Si watu wa kuamini eti kwa sababu tu amri imetoka basi unaenda hotelini wanakudai sijui kitambulisho sijui nini. Lazima ukatae, kwani hulipi pesa? Swala la kitambulisho linahusiana na nini? Kama ukaguzi wa kusema wewe unatoka ndani ya nchi au nje ya nchi, si unafanyika yeye hapo tu kwa watu wa migration wanajua kabisa huyu ni mgeni, huyu ni raia anayeingia ndani ya nchi. Kwa nini wewe ambaye uko katikati ya nchi huku ndani eti uanze kutoa tena kitambulisho, unaenda guest, unaenda kutoa kitambulisho? Na tunajua kabisa serikali inatangaza hadharani kwamba watatafuta watu ambao wako wanaipinga serikali, watawakata vichwa, watawaua, na wanazungumza wazi kwamba tumetenga kabisa pesa milioni 100 kwa ajili ya kufanyaje, kuwatuma vijana waende wakalete taarifa juu ya watu ambao wanazungumzia habari ya maandamano, habari ya kuzungumza mambo mabaya ambayo serikali inayafanya. Wanazungumza hadharani kabisa kwamba tumeshatenga bajeti kwa ajili ya kuwalipa vijana ili watuletee hao vijana wanaofanyaje, wanaoandaa maandamano. Lengo la kutenga bajeti ya pesa zote hizo ni nini? Kuwapoteza, kama wanavyosema kwamba yeyote atakayeongea kinyume na Samia, atakayemsema Samia vibaya, basi tunampoteza. Ndio hicho hicho, na ndio hizo mbinu ambazo wanazilazimisha zifanyike mpaka kwenye magesti na hoteli, eti ukiingia utoe kitambulisho na data zako zote uziache pale. Hatuwezi kufanya ujinga kama huo. Hatuwezi kufanya ujinga kama huo. Na mtu ukiambiwa anataka sijui leta kitambulisho sijui nini, sijui wanapiga picha sijui wanaweka document pale, kata. Umeenda kuchukua chumba na wala sio kwenda kuweka taarifa zako hadharani. Kataa, kwa sababu nani, unajua nini, haki ya kujilinda inaanzia kwetu sisi wenyewe. Kwa kama serikali haiko tayari kutulinda, iko tayari kutupoteza na kutuua. Huwezi ukasema na kila kitu changu nitakiweka wazi popote pale nitakapoambiwa. Hapana, hata swala la kukamatwa na polisi, usikubali polisi akakukamata, kwa sababu tunajua wao kazi yao ni kukamata na kuua.
Kwa sababu wao wenyewe wanazungumza hadharani. Kazi kubwa waliokuwa nao sasa hivi ni kukamata raia na kuua. Kama kiongozi wa nchi anakwambia ni kazi kubwa iliyokuwepo sasa hivi ni kukamata na kuua, unafikiri huyo polisi anayekukamata atakupeleka sehemu salama? Hakuna, kwa sababu hata hiyo 29 waliua polisi, walipewa mamlaka nana, walipewa nani nana amri nana na rais, kitu ambacho kipo hadharani kabisa, hakina hata kukwepa wala kupinga. Na ndio maana wameambiwa tafuatilieni na watu wote wanaoendesha mijadala katika mitandao ya kijamii. Samia mwenyewe ndo alizungumza hilo, akasema kwamba watu wote wanaofanya majadiliano katika vyombo vyote vya nani, katika platform zote za nani za mitandao, basi wafuatiliwe. Akawaambia polisi, nimewaagiza muwafuatilie wote na hata mmoja asiachwe, na lengo ni kuuawa, hakuna kitu kingine, kwa sababu swala la kusema hawa wanani wanaharakati wauawe linasemwa hadharani na wana CCM na viongozi wakubwa wenye mamlaka makubwa, mpaka wanatenga fedha kwa ajili ya kuua. Na maana wako serious serious. Ndio maana nasema mtu yoyote, hata kama unakamatwa na polisi, sijui anakuja pale, oh, tunakukamata, sijui mtuhumiwa, usikubali. Nimeona juzi hapo kuna mtu alikuwa anakamatwa hadharani mchana kweupe, akawa anakataa, anasema msinikamate, sina kosa lolote. Wameenda kikundi kizima, wamemshikilia, wanamnyanyua juu juu, akaanza kupiga kelele, wananiteka, wananiteka, wananiua. Na huo ni ukweli, sio kwamba ni uongo, ni ukweli. Kwa hata swala la kukamatwa na polisi usikubali, kwa sababu hakuna polisi ambaye yupo kwa ajili ya kukutetea wewe na haki zako, hakuna. Majeshi yote unayoyaona Tanzania yapo kwa ajili ya kufanya uovu na sio kwa ajili ya kukulinda. Yaani sasa hivi hakuna Mtanganyika anayelindwa zaidi ya magaidi, wauaji, mafisadi, wezi, hao ndo wanaolindwa na vyombo vyote vya ulinzi, lakini raia wengine wote hawalindwi na chombo chochote. Yaani ndio kwanza wamepewa majukumu ya kuua na kuangamiza. Ni hivyo tu, usikubali kutoa taarifa zako. Taarifa zako binafsi ni za kwako binafsi. Yaani taarifa zako mtu ni za kwako binafsi, ndio maana zikawa taarifa za kwako mwenyewe ni za binafsi. Ndio maana popote pale ambapo labda kama unaendesha kesi au umekamatwa, unapoambiwa taarifa zako uzitoe, details zako, maanake unajua kabisa upo kwenye chombo husika na salama. Lakini kwa sasa hivi hakuna chombo kilichokuwa salama, hata kama ni husika. Swala la mtaani tu mtu anataka kila kitu chako ukiweke wazi, hiyo sio kweli, sio kweli na mkatai kabisa. Okay, asante.
Asante sana dada yangu Right, Mungu akulinde sana kwa kuchagua haki na kutupatia elimu na mawazo mbalimbali. Kuna kaka mmoja hapa anasema, sijui Asma anasema kwamba ana hasira ndugu yake aliuliwa tarehe 29 Kisesa. Anaitwa Asma Rashid. Anasema ana hasira anatoka Sabasaba. Sasa hizo hasira kaka, tunakuhitaji Sabasaba. Sabasaba kwa ajili ya ukombozi wa nchi hii. Nchi hii sisi ni freedom fighters. Wewe ndugu yako ni mzalendo, mpigania haki na atakumbukwa kwenye vitabu vya historia vya nchi hii. Kwa hivyo hapa tunaikomboa nchi yetu kutoka kwenye mkoloni mweusi anaitwa Samia, kwa hivyo au CCM. Kwa hivyo kakaangu usiumie, jua kwamba kakako ni shujaa, aliuliwa akiwa shujaa. Huyo ni mpigania haki, ni mwanajeshi, ni fighter wa nchi hii. Kwa hivyo atabaki kuwa kumbukumbu ya Watanzania. Kwa hivyo sijali kakaangu, na Sabasaba tutoke kwa wingi sana kwa ajili ya ukombozi wa nchi hii. Dharau na vitisho vimezidi katika taifa letu, dharau imezidi. Kwa hivyo hatutakubali kuonewa kiholela holela. Nchi hii ni nchi ambayo ni ya kisheria na tutafuata demokrasia. Waliruhusu uhuru na haki za binadamu kwenye taifa hili. Kwa hivyo hatuogopi vitisho vyao. Kwa hivyo kaka ameenda karibu sana Ameida. Ameida, fungua mic. Ameida, Almeida, Almeida. Wewe unasikia? Unasikia? Fungua mic.
Sasa una comment hapo chini, ila kwenye kuongea hutaki kuongea. Sasa unataka nikusaidieje? Eh? Hivi yule Sheikh Mwaipopo ni nani?
Hawaziguki bwana, hao ni wale wale, ni wale wale, wala hata usihangaike kuuliza. Yaani ukishampa na ongea kimya, ongea kimya, ni wale wale.
Ngoja nimshushe basi. Yeah. Ama anataka kuongea kina juu kufungua mic. Unajua kuna watu kama hao. Unakuta mwingine
Au ni watu wa system, au ni wa system, huwezi kujua. Basi mpe nafasi nne basi.
Kwa hivyo Bongo Gen Z karibu, ulikuwa na nondo ikifika saa 10 nifunge. Ni karibu kwa dakika hizo ambazo zimebaki Bongo Gen Z. Ulikuwa na sijaje kwa nini kukatakata watu. Karibu sana.
Shida kila nikianza kuongea wananishusha.
Sijui kwa nini mamangu wae.
Wananishusha.
Ah, karibu.
Jamani, cha kwanza kitu ambacho hamjui sasa hivi ma CCM washaanza kugeukana. Sio washaanza, wameshageukana. Wanatafunana wenyewe kwa wenyewe. Na sisi hiyo ndio fursa kwetu ya kufanya jambo letu. Yaani wao wanavyogombana sisi kwetu ndio furaha. Eh? Ndio wanazidi kutupa mwanya na sisi wa kufanya mambo yetu kwa sasa hivi. Kwa hiyo jamani, tujitahidini kutoka kwa wingi. Yaani wewe chochote ulichokuwa nacho beba toka. Yaani wewe usisubiri si wapi pachangamke. Wewe anzia, yaani anzisha taharuki utakapoona hapa na uwezo wa kuanzisha taharuki. Zua taharuki, eh? Mekutana si na nini, tia moto. Yaani wewe zua taharuki. Yaani ukizua taharuki watakuja tu. Yaani unazua taharuki. Eh? Alafu sikieni waambie hawa watu kwa mfano hawa wenyekiti hawa serikali za mtaa si nini, hawa ndo wanaotuuza. Yaani hawa ndo wanaotuuza, hawa ndo wanaotoa kodi zetu. Hawa ndo
Sauti yao kipo mbali.
Nasema hivi. Hapo nasikika? Kaka, hapo Ndo nasema hivi.
Hapo nasikika.
Yaani katika watu ambao wanatuuza ni hawa watu wa serikali za mtaa hawa. Hawa ndo wanaotoa kodi zetu. Hawa ndo watu ambao wa kwanza kutuuza. Kwa hawa ndo watu ambao tunatakiwa tuanze nao. Yaani hawa ndo watu wa kwanza ambao tunatakiwa tuanze nao kwa sababu wale ndo wanaotoa kodi zetu, mpaka tunakuja tunafikiwa, tunatekwa, tunafanyaje. Hawa ndo tunatakiwa tuanze nao. Yaani ukifanya mfano kwa mmoja tu, yaani kwa mfano labda mtaani kwako hapa, yaani ukitendeka tu mfano kwa kiongozi mmoja wa CCM, wengine wote watanyooka, watabadilika, hamna anayependa kufa. Yaani hamna anayependa kufa. Kwa hiyo ukimnyoosha tu mmoja, wengine wote watabadilika, watakaa kwenye mstari, wataacha kutuuza mbwa hawa. Kwa hiyo yani tujitahidi jamani, wewe umekutana na lijengo la tia moto. Yaani wewe mradi uzoe taharuki, usisubiri si mwe 10 si wangapi. Yaani hata ukiwa peke yako unaangalia kitu gani ambacho kitanifanya hapa nizue taharuki. Yaani wewe ni unazua taharuki, afu wengine watatoka, mtakutana. Wategeta wataenda Mbezi, wa Mbezi wanakuja Tegeta. Yaani limradi vurugu tu, yaani limradi vurugu, yaani limradi pachangamke. Kwa hiyo ni tarehe 7 tunatoka, hakuna kuuziana uoga, ni tunatoka, tunakuja kama maninja. Yaani tunatoka tarehe 7. Oya, mimi siogopi. Alafu mwanangu nimezaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 na niko tayari kufa. Yaani hasa nikwambie watu ambao watakufa ni wale waoga, niwaambie sasa. Yaani watakao kufa ni wale waoga, yaani mtakufa na uoga. Na watakaoumia tarehe 7 mwezi wa 7 watakao baki ndani. Sababu wao watakao baki ndani ndio rahisi kuumizwa. Sasa wewe ukitaka kuumia baki ndani, toka nje, toka nje, tembea nje. Alafu hawa yani tukute li mwanaume alijaenda. Yaani hao ndo tunaowatafuta. Yaani hao ndo mashuka. Ukikuta umevaa suruali zako eti yani tutakuuliza, yani naweza kumuomba Mungu kwa nini ukunipa mimi niwe mwanaume au akawa mwanamke, ili mradi tu. Yaani ili mradi tu nikapiganie taifa langu jamani. Tutoke tarehe 7. Tarehe 7 tutoke.
Alafu kuto mwanaume anakutongoza Bongo Gen Z.
I say, yani nitamlamba mawe. I say, yani atakuwa halali yangu. Yaani huyo atakuwa ni halali yangu.
Kwa hiyo ndo hivyo jamani, hapa tuko yani tuna fursa nzuri, washageukana. Yani hiki sio kitu cha kuambia, wenyewe mnajionea, washageukana mpaka muda huu washasalitiana, na sisi ndo nafasi yetu hii, tunatakiwa tuitumie, tusiipoteze. Yani ni fursa, ukisikia fursa ndo hii. Wanangu mabodaboda, buku mnazotozwa kwa kila siku hizo 1000 moja ni hela nyingi sana. Ukipiga hesabu kwa mwaka ni hela kubwa sana. Bodaboda huyo huyo ana pikipiki la mkataba. Hilo hilo pikipiki la mkataba anatakiwa atoe si shilingi 10,000 au 12,000 kwa siku kwa ajili ya nanili ya bosi mwenye pikipiki. Pikipiki hiyo hiyo anatakiwa ajaze mafuta. Mafuta hayo mmeyapandisha bei. Bado ya mafuta mmeyapandisha bei tena, huyo huyo bodaboda huyo bado tena mnataka awatolee nyie shilingi 1,000. Kwa hiyo bodaboda, kuna namna mlikuwa mnaleta kauzembe. Najua kwa hili hamtalifumbia macho. Yaani kwa hili na nyie hamtalifumbia macho. Mnatakiwa hivi. Kwanza mmesikia nanili Zanzibar mafuta yameshushwa bei? Mna hiyo taarifa? Trump, Trump, unajua kwamba Zanzibar mafuta yameshushwa bei?
Ah, sina hiyo taarifa. Ai, wameshusha bei.
Eh, Zanzibar mafuta yameshushwa bei. Yaani kusema ukweli, yani laiti Mungu angekuwaga anajua, kusema ukweli sisi tungeunganishwa na Kenya tu. Yaani sijui kwa nini tuliunganishwaga na Zanzibar. Yaani bado hata tungekuwa sisi ni yani tungekuwa na yaani sijui walijichanganya vipi kutuunganisha na hao wa Zanzibar. Yaani ingekuwa yangu. Kwa hiyo ndo hivyo jamani, laiti muda ungekuwa unarudishwa nyuma, ungerudishwa tu. Wale sio watu. Tujitahidini tu.